Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa babangu Nabii Sanga kuwepo mahali hapa. Kwa sasa hivi nina miezi miwili mahali hapa, lakini nimeona mkono wa Mungu sana. Sana sana sana. Niliteseka ndani ya kipindi cha miaka 7, hayadi demonic attack. Yaani hilo pepo lilikuwa linanishambulia usiku kiasi kwamba mimi nilikuwa silali miaka yote hiyo. Lakini ikanipelekea nianze kutafuta msaada kwenye makanisa ya kiroho. So nikaenda kanisa la kwanza, lakini mimi kwenda ni kwamba nihitaji nirudi kazini, kampuni yangu ianze kufanya kazi, nilikuwa nimefungua shule na yenyewe iweze kurudi. Nilikuwa kwa ajili ya kutafuta mafanikio yangu, sio kwenda kuokoka. Yaani unajua kama umetoka dini, kwa hiyo ukiingia kule ni mambo mageni. Fire, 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 wewe unakuwepo tu, wanaomba, unaomba, unajifunza, lakini kuna vinyago unavyo vitafuta. Dadi anasema vinyago. Amen. Kwa hiyo nikakaa kanisa la kwanza, baadaye mtumishi akaniambia kwamba ingia kwenye utendakazi, alafu sasa baada ya utendakazi utapata kazi na kampuni yako itanyanyuka. Nikawa pale almost miezi 9. Nikawa natumika pale, najikuta niko sana kanisani kwa sababu sina kitu cha kufanya. Kila ninachofanya kinaharibika, kila ninachofanya kinaharibika nyumbani. Sasa ikawa changamoto. Umeingia kwenye ulokole, umepotea, sijui nini. Yaani ikawa ni lawama tupu, kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimeanza kufanya kazi, niko chuo nafanya biashara. Na nilikuwa nampenda sana babangu. Sasa tulikuwa tunapanga mipango mingi. Nikienda field natoa hela nyumbani, wanunua mbuzi, ng'ombe, na wazazi wangu waliendelea kuwa wafanya kazi. Kwa hiyo waliniamini sana. Nilikuwa mtu wa protocol nyumbani. Sasa nikaendelea hivyo. Ile kanisa ilivyofika mwezi wa 10, mtumishi wa Mungu akaniambia kwamba nahitaji kukuoa. Nikawaza hivi vya kukaa madhabahuni hapa, omba Yesu sio. Nikabadilisha line ya simu, nikakimbia. Nikaenda kwa rafiki yangu, akanipeleka kanisa nyingine. Nimeuzia hilo kanisa, nikaomba, nikaomba, nikawa naomba, wakaniingiza tena kwenye utumishi. Namuuliza mtumishi wa Mungu, sasa mimi kazi napata lini? Na apply huko watu ambao nimemaliza nao masters wananiambia pambana, tuma CV sio na nini na nini, yani hivyo hivyo. Na apply kazi kwenye nani kampuni tenda wapi? Nikatumika, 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 nikaona mbona wananisogeza huku karibu huku kwenye kazi za Mungu zaidi. Nikachomoka. Nikaenda sehemu nyingine. Kwenda sehemu nyingine ile nimefika tu kumuona mtumishi wa Mungu, nimeingizwa ofisini, akaniambia mtumishi wa Mungu, akainama chini. Nikasema Yesu, sasa huyu mtumishi wa Mungu sasa inakuwaje? Nikakaa kwenye kiti pale, akaanza kuongea na mimi, akaongea na mimi, akasema utafanya kazi, utapata kazi na kampuni yako itanyanyuka, endelea kusali hapa. Nikasali kipindi cha miezi kama 3 hivi, walikuwa na safari ya kwenda Dubai, nikaenda nao. Yaani nikaona mbona naendelea huku, mara nalala kanisani naimba, mara yani ikawa ni vitu vya kanisani kanisani tu. Nikasema no. Nikakutana na rafiki yangu mmoja akanishuhudia miujiza kwamba ukiwekewa mkono tu unapata kazi, vitu vyako vinakuwa vizuri. Akanibeba, akanipeleka kule. Mungu akanipa kibali. Wanasema pale unapata appointment ndani ya miezi 3 unaweza kuwa hujapata. Lakini mimi wiki ile nimekanyaga, nilipewa ruhusa kwenda kumuona mtumishi. Kaniwekea mikono. Mikono we, yani nakuwa mwaminifu kwenye kuwekewa mikono. Kila wakitangaza nipo. Lakini nikitoka huko nashukuru Mungu, nakushukuru Mungu umenibariki, umenipa kazi, kampuni yangu imenyanyuka, sio hamna kitu. Siku ya nikawa natoa kopi nyingi, natuma kazi na apply, nothing happened. Sasa iliyokuja kunishtua, nikaenda nikapeleka CV sehemu moja. Nilivyofika pale, yani wale walikuwa pale mbele mapokezi wakaingia ndani. Huko ndani kwenye vyumba huko. Nikakaa almost nusu saa. Wakaja, alikutokea mtu mwingine, wakaja wakampokea. Mimi nawasemesha hawakunijibu. Nikaumia sana. Nikatoka pale nasema Mungu no. Nikaenda mpaka na nili kanisani, nikapiga magoti nikaanza kulia, Mungu hii ni nini? Mbona mimi sikuelewi? Basi nikaenda kusali pale, baadaye nikaja nikamuona dada mmoja akafungua ofisi ya booking, kwa hiyo akaniweka mimi. Kuniweka sasa ile ofisi ikawa ofisi ya mahubiri. Yaani akija pale mtu ana changamoto, nina Biblia yangu pale mezani. Naanza kuhubiri neno la Mungu. Tunafanya, tunafanya, dada kaa nielewi, lakini yeye alikuwa anafanyia Mbezi, anakuja mara moja. Akasema naleta basi. Sasa basi ile ikawa changamoto kwangu, kwa sababu akileta basi muda wa ibada mimi natakiwa niwe na nanili watu. Nikamwambia Mungu, hemu ili basi lao wachukue tu, sitaki basi hapa. Na baada ya wiki 3 basi alikurudi tena.
Sasa siku moja akaniambia kwamba andaa matangazo ili tupitishe matangazo, tunatangazie watu kuhusu mizigo, kwamba tunasafisha mizigo na tunakata tiketi. Mimi nikaandika lile tangazo. Walivyoleta kile kipaza sauti ili nirekodi, nikaanza kuandika. Wakati wa kuhubiri ufalme wa Mungu ni sasa. Mission ya Yesu ni nini hapa duniani? Niweza kuandika hivi afu nikawa nasema kwa nini watu wanahubiri masuala ya uchawi? Kwa nini sasa, yani nikawa na hasira fulani hivi inanipanda. Nikaandika, nikatafuta mpaka kwenye Biblia Marko 1:5. Dada yule anakuja kunipigia simu, umerekodi? Nicho kirekodi kingine. Nikamwambia sijafanikiwa, yani sauti yangu haijakaa vizuri. Sijafanikiwa. Nikafuta kile kitu, nikaangalia kwenye Instagram kuwa na page ya kampuni yangu. Sasa nikawa nasema kwamba labda nibadilishe hii page nianze kufundisha watu neno la Mungu, watakuwa wanasoma huko huko, isiwe kampuni ya usafi tena, iwe kampuni ya kufundisha wana wa Mungu. Lakini sasa yani nikajikuta nipo kwenye maisha hayo. Baadaye nikampigia, kuna rafiki yangu alinishuhudiaga kuja hapa, akaniambia lakini yule baba atakachokuambia Nabii Sanga ndio hicho hicho. Nikawa nawaza sasa nienda, akiniambia mimi mtumishi ndio itakuwaje sasa wakati mimi na vitu vyangu nataka nivifanye. Baada ya kushindikana nikampigia simu rafiki yangu, si yeye, naomba unipeleke kwa mtumishi wako. Akaniambia njoo. Nimeenda kwake nikakuta anaangalia TB Joshua. Siku ikafika nikaja hapa, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5. Dadi akagawa apple, ndio nianza kuona changes. Toka nilivyokula apple lile sikuwahi kukabwa na jini usiku. Yaani ndio siku ambayo nililala mpaka asubuhi. Ilikuwa ikifika saa 5 mimi ni kwanza kupigana. Piga, afu ukipiga wanapiga. Na unashambulia nile, yani kikikupiga unasikia huku mpaka huku. Naona kabisa kinakuja kwenye shuka, yani kafanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye changamoto ya muda mrefu sana. Sikuwahi kupata tena mashambulizi hayo.
Father, in the name of Jesus Christ, the source of this fruit is from you, O God Almighty. Father, in the name of Jesus Christ, as you change the water to become the wine, Father, by the power of your Spirit, I change this fruit to become the healing fruit. I change this fruit to become the deliverance fruit. I change this fruit to become the breakthrough fruit. I release the healing power in this fruit. I release the deliverance power in this fruit. Anyone who is going to eat, anyone who is going to touch this fruit is going to be delivered. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. I'm going to give you myself this fruit today.
Leo nitakupa matunda mimi mwenyewe.
Testimony continues.
Nikaja ile tarehe 1 usiku nikaamka ili niandike vitu ambavyo natakiwa nionane na dadi. Ghafla kichwa kikaganda. Siwezi kufikiria kitu chochote. Nikamwona msanii mmoja kwenye sura yangu. Kumuona msanii nikasema, huyu ni nani? Nikawa natafuta, lakini huyu yupo kwenye kipindi cha Bongo Star Search. Huko nakoenda ina maana ni wasanii. Lakini mbona sasa nimeweza kulala nilivyokula epo, mbona nimepona haya mapepo yanikabi tena? Alafu nikaona anataja Master J, akaniambia Master Jesus. Alafu kasikia sauti huku inacheka mpaka nikacheka mpaka hivi, yani ikatoka mimi mwenyewe nikaanza kucheka kwa muda mrefu sana. Ilikuwa saa 7 usiku nikalala. Nimefika hapa kanisani nikakaa na kaka mmoja akaniambia tuandike utasahau, nikaandika maombi 12. Hivi vya kwamba nishakuwa swi kanisani swi nini, sikutaka kuandika. Niliandika kazi ambayo itakiwa niripoti, sikuripoti, nikaandika nishashukia na passport nini, kazi kama 2 hivi, nikaandika masuala ya familia swi nini, lakini hii masuala ya Mungu yalikuwa huku chini kabisa huku. Sasa nimefika kwa dadi nashangaa nimekaa, ananiambia hehe, nikamwambiaje nataka nijue, yani nimeenda na kalili zile kazi mbili ndani aniletee suluhisho. Sasa nafika namwambia hivi kusudi la Mungu kunileta duniani ni nini? Akaniambia stand up. Ndo kunyanyuka pale, ndo nikaanguka mapepo, ndo sijui nini. Baadaye sasa nimejitambua nalia, nakimbia nilete bahasha ili aweze kunisaidia, yani kuniombea ili nikapate kazi hizo. Ananiambia tutaonana. Akamwambia yule dada mmoja ambaye ndiye anasaidia hapa, akamwambia nenda huko mtafutie brochure, nahitaji uangalizi naye huyu. Wakaniletea brochure 14. Nikaenda kusoma.
That stubborn spirit. That is stubborn spirit. That is stubborn spirit. That is stubborn spirit that you hold your star. Yes, your star. Your star. I'm talking about your star right now. Chochote ambacho kimeshare nyota yako wewe kianze kutoka, kichwa tamia destiny yako. Kianze kuondoka right now. Yes. Nani wewe? Inatosha hii kuhangaika. Yes, inatosha. Miaka na miaka mnamhangaisha asiweze kufanikiwa ni nani? Na umekaa kwa muda gani? Umekaa kwa muda gani? Hebu go. Eh?
Nimekamatwa. Nimemharibia maisha yake. Ni mtu mkubwa sana. Ni nabii. Ni nabii.
Umemkamata? Nani kasema? Nani aliyekuwa anaona ni nani aliyekuwa? Yaani wewe unaona kama anaona.
Tumegawana.
Mmegawana nini?
Tumegawana hatima yake.
Hatima yake? Kwa ajili
Ana pesa nyingi sana. Tumekula maisha yake.
mnakula maisha yake?
Tumekula maisha yake.
Yaani nyinyi mnakula maisha yake?
Na Mungu alimsimamia akasoma.
Eh? Eh nini?
Oh, Mungu alimsimamia akasoma.
Akafanya nini?
Akasoma, yaani ukasoma kwa neema ya Mungu tu.
Eh.
Hakuwemo.
Haya, ondoka haya. Make this. Come out. I'm setting you free. I'm setting you free. I'm setting you free. Yes. It is enough now to suffer. It is enough for to suffer. Ondoka. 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 Unafilisika? Unafilisika? Life is more spiritual. Make this. God has set you free. Stand up. Look at me. You are free. God has set you free. Mungu amekufungua. Mwambie asante Yesu, amekuweka huru. Umehangaika sana. Umehangaika sana miaka mingi. Yes. Many years you have suffered. God has set you free. So about what you are question that you ask, unahitaji kukaa na wewe, unahitaji guidance ya kiroho. Makomporo yote tulikuwa tunapitia. Source ndio hiyo speed kwa iko ndani. Umeelewa? About the will of God nitakuguide. Sawa? I will guide you what to do. Nani yako hiyo? Sawa, we guide you for all these things. Nenda utafute kazi. Nitakwambia na guide. Sawa. Mpe brochure namba yangu ya simu. Una brochure? Okay, mpe brochure kwa kila namna, alafu namba ya simu itakuta mle ndani, sawa. Make sure you call and you find, sawa. Na kuna pastors ambao wanatabia huko.
Testimony continues.
Hii brochure inasema kwamba you cannot be the way you want to be. Nilivyoisoma ika kama ina kitu fulani ambacho imeniambia. Lakini rafiki yangu akaniambia, "Dadi, kama amekwambia hivyo, sahau kazi, sahau biashara, sahau nini." Basi ndo akaja akanipa appointment, nikaenda Kibaha. Nimeenda Kibaha, siku nimefika Kibaha, nilivyolala usiku, yani hata ile kujitikisa kwamba niende shortco, naamka asubuhi, mpaka nikashangaa, imekuwa kuwaje kama mtoto. Nikasema ina maana watu siku zote wanalalaga hivi. Mimi ni kipindi cha miaka 7 nateseka, nakabwa tu. Basi akaja akaniona baada ya siku 2. Baada ya kuniona ndo sasa nimeenda yani nakazania zile kazi mbili zile. Nimuulize kazi ya kampuni fulani, na nilikuwa nashughulika na watu wa nyumbani. Kwa hiyo najua kwamba lazima nitapata kwa sababu ni mabosi kwenye makampuni. Nafika pale ananiambia he, namwambia nahitaji kujua kusudi la Mungu kunileta duniani. Sasa nimeshataja hivyo, nikasema lakini akinijibu nitauliza hizi kazi. Sasa baada ya kunijibu ananiambia kwamba akakaa kimya, baadaye akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani sioni huku, akaniambia huku duniani huku utahangaika, hamna kitu chochote cha kwako. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ila sijajua utatumika wapi, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Ngoja tuipeleke mbele za Mungu. Sasa nikatoka kule kwa sababu pressure kubwa ilikuwa inatoka nyumbani. Yaani wazazi Tumekusomesha sijui nini, lawama nyingi kweli. Nikamwambia Jehova Wedi, wewe si ndo umewazaa mama yangu na baba yangu, ni watoto wako, uende ukaseme nao wasinipe pressure tena. Nimefika nyumbani, mamangu ananipigia simu akasema, yani nimeota ndoto ya ajabu. Nimelala, akaja mtumishi wa Mungu akawa ananipa kitabu Biblia. Alafu mimi namwambiaje kwamba mbona unanipa ya Kiingereza, mimi nitaisomaje? Eti mimi nikatokea nitamwambiaje? Usihangaike mama, mimi nitakusaidia kuisoma hiyo Biblia, pokea. Sasa ananiambia hivyo, mimi namwambiaje mama, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia unasema? Nikamwambia, akasema Mungu akubariki mwanangu, umehangaika sana, nenda kamtumikie Mungu huko huko. Kwa hiyo namtukuza Mungu, nimejua wito wangu na nikawa na amani. Kwa hiyo nilivyorudi makabrasha yote, sijui ya kampuni, mavyeti yote, nikapiga magoti nikasema, Mungu ulinipa hii elimu, ulijua ni kwa sababu yako, na kushukuru sana, naiweka huko. Haya, kazi ianze Bwana Yesu. Kwa hiyo ndio kitu nilichokifanya. Ushuhuda wa pili, nilikuwa napata sana ajali, lakini sasa hapa hapa Dar es Salaam au nitoka nje ya mkoa, kuna wimbo unaimba huku, yaani wimbo ukishaanza kuimba kwamba tazama ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Ukiimba huku najua ni ajali mbele, lakini sasa nilikuwa sijajua nini nifanyeje. Kwa unaimba mpaka beti zote, kwa hata kama nimepanda daladala lakini mimi siumii. Utasikia boom. Hapo wakibutuliwa huko, mimi nimekaa comfortable. Yaani watu wanahangaika, wanashuka, wanafanyaje sijui na nini, hata kwenye basi hata nini, yaani mimi niko comfortable. Mara ya mwisho nilipata gari kwenye magari ya corona, ilikuwa gari dogo, watu waliumia, mimi sikuumia. Yaani ile tunakuja kugongana na semi trailer, nisema Bwana Yesu tubebe. Likageuza hivi, likagita hivi. Sasa pale mimi nimekaa nina juisi na biskuti na kula, ndio nimshangaa Mungu. Watu wameumia, mimi nipo kwenye gari mzima na nakula biskuti na soda. Sasa wakanitoa nje, wananiambia shuka kwenye gari. Sina shida, yani mimi yani wimbo ndo unaimba huku ndani, alafu niko comfortable naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nikashuka, wakaendelea na shughuli zao za kuokoa gari, nikapata gari jingine nikaondoka. Kwa hiyo Mungu amekuwa akinitetea kwa hali ya juu sana, hata kabla sijamjua yani. Lakini nilivyofika mahali hapa, nawaambia watumishi wa Mungu, sawa? Nawaambia watumishi wa Mungu, hakika kuna Mungu. Nimemwona, yani hapa kuna Mungu. Na Mungu anafanya mengi ambayo sisi hatujui. Kuna Mungu mimi amenibadilisha sana. Ni mtu ambaye nilikuwa nafunga yani kwa wiki naweza kufunga sio mara ngapi. Dadi anakuja hapa, mnafunga tu mpaka mimi imeisha, ni mimi hapa. Ni mimi hapa. Yaani vitu vingi sana ambavyo dadi amenisaidia hapa. Anasema ukitaka kumfuata Yesu, kata hao waliokushikilia, ni mimi hapa. Yaani vitu vingi dadi amefanyaje? Amenibadilisha na nimemuona Mungu saizi naamshwa, amka tuombe. Nasikia sauti inaniambia, piga magoti tuombe, kwa sababu nilikuwa sijui mimi nimuombeje Mungu. Na ananionyesha ombea hiki, ombea hiki. Namshukuru sana Mungu, nyumbani they are comfortable. Saizi na wenyewe wameokoka, wanamfuata Yesu. Amen. Amina. Kwa hiyo nishuhudie machache hayo, lakini Mungu amefanya, na pia nakusamehe kwa sababu haikuwa rahisi. Unajua kuna kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka kwako kiasi kwamba kile kinachotokea unakuwa unakiona lakini huwezi kukitatua, na unakwenda kupata msaada hawawezi. Sasa ndio changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo kwamba naona lakini siwezi kutoa, kwa sababu mimi nyumbani hata kama mtu amekuja kabla hawajanipa taarifa mimi nakuwa nimemuona. Changamoto nilikuwa nayo. Hata kama mtu atakufa, yani sio nikipiga simu niambia, fulani hatakufa, mpaka wakaambia wewe mimi ndoto yako. Yani sasa mimi sielewi na mimi nipo tu. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, namshukuru sana Jehova Wedi, namuombea sana Baba Mungu aendelee kumtumia, amtumie, ampe neema, ampe neema zaidi ya neema, amfunike, amlinde ili akasaidia na watu wengine. Watu tuna shida.
Tunapigana na tusivyovijua kama dada alivyosema. Lakini namshukuru sana Mungu. I'm happy. Nina furaha, nina amani. Natoka nimekanyaga mahali hapa nilikuwa nasema sasa Mungu atakutumikia mimi nitakula nini? Sijawahi kosa kitu. Nikiwaza nataka kula nyama, yani Mungu ananyua mtu analeta. Nikitaka sijui kiatu, kuna siku moja nimeenda kwa dada mmoja nikawaza nataka viatu vyeusi. Ameleta mtu pale nikapata viatu vyeusi hivi hapa nimevaa. Nikiwaza soda kwamba Mungu nawaza saa hizi natamani ninywe soda, hatanyanyua mtu ataniletea soda. So Mungu anabisanga is the real God. Namtukuza Mungu kwa kweli. Tuendelee kuombeana, lakini tupo mahali sahihi sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuongeze makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana Yesu. Asante sana Dada Renata, tunza ushuhuda wako na Mungu akubariki.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.